Nimeambiwa nizungumzie culture, lakini kabla sijazungumzia culture, tujiulize wale wazee wetu kabla yetu sisi, je, walikuwa na trauma? Walikuwa na kiwewe? Kama ndio, walitumia mbinu gani kuondoa kiwewe chao? Je, walikuwa wanafanya breathe in and out? Walikuwa wanajua kwamba wako kwenye blue, green ama red? Kama ndio, tuwaulize wazee wanasemaje kuhusu hizi tamaduni. Na wale ambao kwamba pengine hawafahamu tamaduni ni nini, swala pevu linaitwa mila. Mila ni msimamo, mila ni mbinu, mila ni mienendo ya kila kabila ambao kwamba wanachunga mambo ambayo kwamba yalitangulia kabla yao, ndio inaitwa mila. Mila hizi zilianza na mababu zetu na nyanya zetu. Zama hizo zilikuwa hakuna masuala mazima ya kuketi kwenye vikao, sijui tuka breathing na kadhalika, lakini wale pia walikuwa wanatumia hizi hizi mbinu, lakini walikuwa hawajui kwamba wanafanya healing process. Kivipi? Hii trauma kwa wale wazee wetu wa Kidigo, kuna maneno tunaita, kuna FyulaMoyo na Nzaiko. FyulaMoyo na Nzaiko. FyulaMoyo ni nini? FyulaMoyo maneno mawili yaliyoshikana. Fula nkule kuondoa ama kufanya ule moyo usifanye function inavyotakikana kufanya. Nzaiko ni nini? Baada ya kwamba moyo umeondolewa yale mapigo yake ya mashiko ya kwake, huanza kuhangaika. Kule kuhangaika ndio nyinyi wasomi wa leo mwasema mtu yuko na trauma, yuko na kiwewe, hajulikani yuendapi. So baada ya wale wazee wetu, baada ya hii mzaiko kuja, ndio wasikia mtu anataka kujirusha kwenye kisima, wengine wanataka kujinyonga na kadhalika. Ndio mimi na wewe leo tunaona kwamba it's the effects of trauma. Mtu amefikia wakati yuko na mzigo kwa kifua, hana wa kumshika, ndio anaamua mambo ya suicide, mambo ya kujiua na kadhalika. Kwa hivyo wazee wetu pia walikuwa wanajua mambo haya, lakini ilikuwa hawayajui kwa majina ya trauma. Nzaiko akaewa FyulaMoyo, yuangaika mtoto ama yuangaika mama. Na kwa nini mambo haya yalitokea? Either family background, ametengwa na jamii, hajui pa kushikilia, hana bega la kulalia. Sisi wenyewe tunasema kwamba nataka shoulder yako nkulalie. Vijana wa kileo wao sasa walikuwa hawana. Je, walikuwa wanatumia mbinu gani? Naomba tu niongee mbinu moja, maana dakika zangu nimeambiwa ni tatu. Sote tunafahamu culture yetu haswa hasa ya Kidigo, kuna masuala mazima ya kupungwa kutumia kayamba. Kayamba ni mojawapo ya traditional dance kwa sisi Wadigo. Hili kayamba ni mojawapo ya ngoma ya kuheal. Yule mwenye mzaiko, yule mwenye trauma tunawaita sasa, walikuwa wakiwekwa kama mwele la bek, akiwekwa kwenye kikao kama kile, lazima atengenezewe vuo. Lile vuo lazima ndani ya ile vuo kuna mti unanywaji vumbamanga. Vumbamanga liko na michemiche ya healing process. Wakati akioshwa kichwa huwa aoshwi yale maji yakitengenezwa lile vuo, aoshwi kuanziwa hapa kwenye bapa la uso, povu lile ama vuo lile anaoshwa kuanzia huku kisogoni, akiletwa mbele. Kwa nini? Wenyewe mnasema wenye trauma, mtu akiwa na trauma survival brain ndio huwa iko activated. Kwa hivyo survival brain inapatikana hapa kwenye kisogo, ndio maana wale nao wanaanza kukiosha hapa na lile vuo, wakileta hapa hapa katikati ni limbic system, pale makuma kuna membrane ya kustore mambo yetu. Kwa hivyo ule mizigo, ile mzaiko, yale maudhi yanakaa hapa, baadaye inaoshwa inaletwa mpaka mbele. Kule kuletwa mbele, ana activate the thinking brain. Halo? Kwa hivyo wale wazee walikuwa wanafahamu masuala mazima ya kuheal, lakini ilikuwa hawajafundishwa kwa vitabu kama sisi kwa sasa. So baadaye unasikia yule mama yualia, baada ya kulia kwamba akagoromoka. Sio kwa kuonerwa. Kule crying is the healing process. Ndio maana kama unafanya mambo ya trauma healing, unapoona mtu yualia, unafaa umpatie nafasi aendelee kulia. Kule kulia ndiko na heal. Ndio maana pia naye umwele achigolomokwa mkurira. Kule kulia iondoa lile zigo kwenye kifua cha kwake. Baadaye naomba wapole mwanangu, pole mwanangu, pole undaga wagosi. Pampatia nini? Hope.
Maana kwenye trauma process ni lazima yule ambaye kwamba unamfanya traumatic event umpatie hope, na baada ya kumpatia hope unampatia njia ambazo kwamba anaweza kutumia kuendelea. Kwa hivyo yule uwele naye baada ya kugolomokwa, baadaye utasikia watakani, ntaka mbuzi nyereru, ntaka pete, yuwahitaji pete. Ndio nao pia kwenye healing process ni vile vile unampatia hope, ndakuwa mweneo pore nagavye na nyuma naye hope terere na mbwa wa bola, sio kayamba, alikuwa na zigo kwenye kifua. Kwa hivyo ni wakati mimi na wewe tujiulize, je, wale walikuwa wanatumia fedha? Je, sisi tunatumia fedha? Ukweli ni kwamba wazee wetu walikuwa wana heal bila ya kutumia senti nyingi. Sisi saa hizi kumheal mtu kwenye traumatic event kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kazi ngumu sana.